La kwanza nawashukuru sana, mmeitikia wito. Walikuwa wananiambia wenzetu wa TCRA hapa mpaka wamelazimika kufungua ukumbi wa nyuma kule. Asanteni sana kwa wito, kwa kuitikia wito huu. Asanteni sana, mmetupa heshima, mmethamini wito wetu. Nawashukuru na tunaheshimu muda wenu. Kwa hiyo tutautumia vizuri muda mlioutoa kuja kuzungumza na sisi. Lakini nichukue nafasi hii pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunirudisha tena nyumbani. Namshukuru sana. Mishipa ya damu kwenye mwili wa binadamu na damu yake vinaenda pamoja, una mishipa alafu unapitisha damu humo ndani. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa kututengenezea wizara hii, na niwahakikishieni bila wizara inayowezesha wizara zingine zote na sekta zingine zote, tutatimiza wajibu wetu na kuhakikisha matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya Watanzania na tunayatimiza kama inavyopaswa, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nianze kwa kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma kwa wanahabari, na ndio maana nilete salamu zake. Anawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya, ambayo ina mchango mkubwa kwa kuifanya nchi yetu iendelee kuwa na umoja na mshikamano. Lakini alisema kawasalimie rafiki zangu ambao ni wadau wenzangu katika kuiongoza nchi. Yeye ni kiongozi tu, lakini nyinyi ni viongozi wenzake kwenye maeneo yenu na kwenye shughuli zenu. Kwa akasema la kwanza nifikishe hizi salamu. Anawasalimia na anawatakia kila laheri. Anaomba muendelee kushirikiana naye, muendelee kufichua maovu, muendelee kusema ukweli, nyinyi muendelee kuwa jicho lake kwenye maeneo mbalimbali ambayo shughuli mbalimbali za maendeleo zinaendelea. Lakini viongozi wengine, waziri mkuu na makamu wa rais na serikali kwa ujumla wake, wanatambua mchango wa tasnia ya habari. Kwa hiyo nimekuja hapa la kwanza kufikisha hizi salamu. La pili, nimekuja kuzungumza na nyie kueleza mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia kwenye tasnia yetu ya habari. Hili tunalolifanya leo hapa ni moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwe karibu na tasnia ya habari, tubadilishane mawazo na tutumie tulichonacho serikalini kuongezeana uwezo. Tukae tuzungumze, tuone namna ambavyo tutakwenda pamoja, kwa sababu nyinyi ni wadau kwenye safari ya maendeleo ya nchi yetu. Mna hadhi sawa kwenye macho ya serikali. Fursa zikitokea, wote, kuanzia yule anaonekana mdogo kabisa mpaka mkubwa kabisa, wote tuwape, na ikiwezekana tuweke utaratibu, katibu mkuu, wa usawa kabisa, kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Leo kapewa huyu tangazo, kesho apewe mwingine, kwa sababu ndio maisha yao yanategemea humo. Matangazo yasipotoka serikalini yanatoka wapi? Ya serikalini akiangalia upande mmoja akafumba jicho jingine, hawa huku wanaishije? Kakangu anasema kuishi ni. Sasa hamna kuishi ni, maisha na kazi iendelee. Mama Samia oye! Lakini nimesema mengi hapa kwa leo. Leo ilikuwa salamu. Ninawatakia kila laheri kwenye hii shughuli, kwenye hii semina. Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri amesema hapa habari ya vyombo vya habari vilivyofungiwa, na amezungumza kwamba lilitolewa agizo la rais. Agizo la rais ni sheria na sheria inatekelezwa. Leo hapa Nitatoa leseni kwa magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa. Jamani, nimekuja kuwaelezeni mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Muungwana anafanya kwa vitendo. Ninawatakia kila la heri. Wizara ninayoiongoza itafungua milango na madirisha wakati wowote. Ukiamua kwenda kutengeneza la kwako, umeamua mwenyewe. Ukiona umeenda mahali kutafuta habari ukanyimwa, simu yangu iko wazi masaa 24 na namba hii moja iliduguliwa moja nikabadili nyingine, ndio inatosha, na hiyo hiyo kwisha. Umekosa kabisa, we nipigie mimi, tutawalaini wote. Mkurugenzi wa habari maelezo, mwandishi mwenzenu Msigwa, wakikosa habari mahali nenda mwenyewe, ili tuwanyime watu fursa ya kwenda kutunga story. Na nimweleza Msigwa aboreshe ile briefing ya kila mwezi, ya kila wiki. Ibebe mambo makubwa na watu wawe wanaamini sosi ya maelezo ya serikali kwamba mna mambo yanaendelea hivi, basi wanajua ipo siku Msigwa atakuja atoe ufafanuzi badala ya kuanza kuhisi kinachoendelea. Tunapeleka, tunawalisha watu, baadaye kuja kuwanyang'anya kwamba hichi mlichokula ni sumu, wameshakufa. Tumeelewana jamani? Nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri.